Siku ya kwanza, ya pili, anakuambia kila anavyozidi kufanya biashara. Yaani kama biashara kazi ya kupata 40,000, anakuambia napata 150,000. Sasa anashangaa hizi hela zinaongezeka wapi? Lakini akajua nilichokifanya naelewa. Anakwambia siku hadi siku hela inazidi kuwa nyingi. Siku hadi siku hela zinazidi kuwa nyingi. Siku hadi siku matunda hiyo hiyo. Akwambia sijatamaki. Sasa muda huo anakuambia kama siku mbili tatu kipato kinavyoongezeka, yule tayari yule mwanamama kaanza kichwa kinauma. Kichwa kinauma, ndo tatizo lilivyoanza.
Mtoto.
Akwambia anavyoaruka vile mimi ndo hela zinazidi.
Yeah.
Yaani akitulia mimi mauzo ndo hayaeleweki. Lakini anakuambia mama akichizika, ye mama mama mama. Anakuambia muda huo sasa kashabadilisha biashara.
Okay.
Anakuambia alikuwa na duka kubwa la spare.
Anauza duka la spare la magari.
Spare za magari. Anakuambia sasa vikicharuka. Anakuambia sasa vilicharuka akakimbia. Hakuonekana. Anakuambia nilivyorudi nyumbani wananipa taarifa kwamba kapotea. Akasema naomba mnitafutie. Anakuambia nilipoteza nguvu ya kula. Nikaona sasa utajiri wangu unaondoka. Naogopa sana mtu aneua. Mimi ndo naogopa. Lakini maisha alikuwa shida. Wanakula kwa shida. Milo haikamiliki. Mwenye nyumba anapiga kelele kodi. Maisha baba watu hayaelewi haya maisha yangu yanahusiana na nini. Sijui umeelewa. Unajua kwenye maisha unakaa hivi unasema kwani mimi nipo kwenye level gani? Kwenye maisha mimi nipo kwenye level gani? Mbona sijielewi? Nipo kwenye kusindikiza wenzangu.
Nimekosea nini Mungu?
Nimemkosea nini? Mbona maisha yangu siyaelewi, wenzangu anaishi poa. Unajua kuna umaskini toleo la mwisho. Ndio ule baba ambaye alofika.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na mama yetu kama ambavyo namuona ana mkasa ambao anataka kushare na watazamaji wa Maks Media. Nini watu wanataka mali za uharaka? Je, shida inakuwa ni nini? Lakini pia ametafuta kwa muda gani hadi ikafika mahali anatamani sasa liwalo na liwe. Tupo na mama yetu anataka kuzungumza. Kwema, uko poa?
Kwa mama safi, nite mshangazi bwana.
Mshangazi.
Mama hiyo vipi?
Unapenda kuitwa mshangazi?
Au sina vigezo? Ila mshangazi yenye migari.
Unapenda kuitwa mshangazi? Mshangazi na magari.
Bado kidogo nitafikia level hiyo soon tu.
Sawa. Twende kwenye mkasa moja kwa moja.
Mimi siku zote nasema maskini hampendezi mtu. Sawa eh? Na mtu anapotafuta njia yake mwache kama alivyo. Maana huwezi ukajua mtu kapitia changamoto gani kwenye maisha. Kuna watu wengine utakuta mtu anakuambia kabisa, hey, mimi hey, namtegemea Mungu. Hamna mtu ambaye anamtegemea shetani. Kila mtu anamtegemea Mungu, lakini je, mpaka mtu anaamua kupita njia shortcut, unajua amepitia changamoto gani? Kaka, hamna kitu kigumu kwenye maisha kama kuandamwa na madeni. Unakaa roho yako yote ipo juu juu. Mtu mwingine unatamani kusema kwamba mimi sasa ninywe sumu nife. Naona maisha yashafika mwisho. Umeona? Kiukweli mimi napenda sana kushamikasa na watu ili mradi tujifunze, tuelimike maisha kwamba yanaendaje hivyo. Kuna mkaka mmoja, tuseme mbaba, maana kwenye mkaka yule pale hayupo. Ujue mtu ambaye mwenye watoto watano sita, ujue huyo tayari mbaba. Ni mbaba tu kidogo, mtu mzima. Baba tu kiukweli wazazi wake katika harakati ya kupambana kumsomesha wazazi kama wazazi, ujue zamani mtu ukimsomesha mtoto wako mpaka afike chuo, ujue wazazi wamepambana sana. Yule kaka alikuwa na akili kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari mpaka chuo. Lakini sana ikaja kwenye
Alisoma hadi chuo. Pata digrii yake safi kabisa.
ikaja sasa kwenye maisha yale ambayo kipindi cha nyuma, so ujue sasa hivi nchi yetu imefika mbali sana. Sijui umenielewa. Sasa hivi wanaangalia watu wenye vyeti ambavyo OG ndo wanafanya kazi. Kipindi kile zamani, enzi hizo miaka ya nyuma, ambaye mwenye elimu anaachwa nyumbani, anachukuliwa mtu asiokuwa na elimu, anagongeshewa tu ili mradi maisha yaende. Kwa hiyo walosoma unakuta wanakaa nyumbani, ambao sosoma ndo wapo makazini. Yale maisha kujibeba beba ile kubebana, kazi kwa mimi ninayo, atalisi mwanangu, mwanangu atalisi mjukuu hivyo. Kwa hiyo yule baba msimu ule yeye ndo mmoja ambaye katika mtu ambaye alosoma. Lakini kila anapoenda kuomba kazi, maisha kwake imekuwa mtihani. Kila anapoenda kuomba hafanikiwi.
Afanikiwe.
Basi mwisho wa siku akaendelea na vibiashara tu vidogo vidogo. Umeona, akwambia tu mwenyewe anachukua matunda huko sokoni, ndizi, machungwa nini anauza. Umeona? Basi katika harakati hiyo ya maisha, muda huo alikuwa tayari na mke wake.
Lakini kwa na mke wake walibahatika watoto kama watano, wa kike wawili, wa kiume watatu. Umeona? Basi maisha yakaendelea. Lakini sasa imefikia hatua majukumu yamezidi kuliko kipato chake. Hivyo umeelewa kwamba unakaa nyumba ya kupanga vyumba viwili au vitatu, majukumu yamezidi kuliko uwezo. Basi mwisho wa siku kuna ndugu yake
Unatumia hela kubwa kipato chako, matumizi ni mengi kuliko kipato chako.
kuliko kipato chako. Mwisho wa siku yani unakuja nafikia hatua sasa kwenye hata ile biashara, yani unaingia mpaka kwenye msingi. Sasa watu wanakuwa Waswahili tunasema kwamba chezea mshahara usichezee kazi. Sasa inafikia hatua mtu anakula ule mshahara mpaka na kazi yenyewe.
Cheze kazi.
Umeona? Kwa hiyo matumizi familia ya watoto watano ujue ni familia ambayo kubwa, ikiwepo baba na mama umomo sasa na watu saba. Asubuhi vitafunio na
Hivi watoto watano pamoja na baba na mama, mnakuwa kilo ngapi labda ya mchele?
mchele hapo kwenye kilo 2.
Kilo 2.
Kilo 2. Kutokana mimi kama mimi hapa mlafi mlafi.
Yaani hapo kilo 2 mmejibana bana.
Amejibana, unajua familia ya watu saba. Mchele hapo kilo 2 mmejibana.
Kilo 2 mmejibana.
Sasa ina maana hapo bado asubuhi. Asubuhi kwanza, asubuhi bora mpike ubwabwa ule wa kueleweka, asubuhi mnywe chai. Haya ndo asubuhi hamna kipolo. Vitafunio vya shilingi ngapi? Kwa hiyo ilifikia hatua unaambiwa wao kula sijui kunywa chai, chai walikuwa wanaisikiliza kwa jirani. Kwa kulingana na hali ya maisha, anakuambia wanachofanya watanunua mchele wao, watanunua mama kama nyachungu na bamia, watazirosti na ubwabwa, hiyo ndo mimi nikabangi. Sijui umenielewa, hewa watakula mchana mpaka jioni. Kwa hiyo yule baba anasema mimi haya maisha maisha gani? Kweli yule baba akajaribu kupambana kwa ajili ya uwezo wake. Na sio kusema kwamba katika kupambana haiza alimpata rafiki wa kumpeleka wala nini. Akaona maisha yanakuwa magumu, lakini anakuambia sikufa moyo, nilikuwa najichanganya hapa na pale. Umeona, nikisikia mtu sijui kubeba zege nipo, nikisikia hivi nipo, nikisikia hivi nipo. Anakuambia familia ilifikia hatua imenielemea. Anakuambia changamoto sasa ikaja.
Unapata shilingi 10,000 inaisha.
Inaisha.
Uweke hata akiba.
Uweke hata akiba. Akwambia akaja akaumwa mtoto wake wa kiume. Homa ile nginji nginji. Anakuambia hata mia nyekundu sina. Akasema hapana jamani. Mbona nasikia watu wakienda kwa waganga wanafanikiwa, watu wakienda Freemason wanafanikiwa. Kwa nini? Mimi hivi nifi maskini kweli? Sasa hapa watoto wanasoma Kayumba. Baadaye mtoto wangu akifaulu, niambiwe kwamba aende tuseme shule, vifaa napata wapi? Akaona hapana, mimi sitakubali kufa maskini. Akwambia Maventishi, nilijaribu kutafuta sasa njia ninazojua mwenyewe. Anakwambia nilijaribu kuulizia huku na huku, nikakutana na waganga wa ukweli, nikakutana na waganga ambao sio wa ukweli hivyo. Umeona? Anakwambia kweli njia nikapata kwa mtu mmoja. Kuna rafiki yake akamwambia, sasa wewe unahangaika siku zote huko, hebu shika namba hii hapa, fanya mawasiliano, fika kijiji fulani, ukifika ulizia mtu fulani, hii namba nimekupa, kuna mtu atakupokea akupeleke sehemu fulani. Basi kweli yule baba akasemaje, alivyoniambia hivyo sikulemba, nikafanya mawasiliano. Lakini anakwambia muda huo shilingi 10 nyekundu sina. Umeona? Lakini anakwambia yule baba alikuwa na ndugu yake yupo Sauzi. Kwa hiyo katika kuwasiliana akaomba simu ya jirani ambayo ni WhatsApp, akaongea naye. Katika kuongea naye akaambia mimi napitia maisha magumu sana. Akaambiaje, je, nikutumie shilingi ngapi ili ufanye biashara? Akaambia mimi hata ukinitumia 300,000 au 2 inatosha. Anakuambia kumbe muda huo ana malengo yake binafsi. Achofanya yule mtu akamtumia 800,000, akamwambia fanya biashara basi ujikimu. Akamwambia ni ndugu yake ambaye yeye hakusoma, lakini mwenyewe tu kajiongeza kaenda huko nchi za watu na maisha yake safi. Na anakwambia bro, sina ratiba kusema kwamba nije sijui huko na Tanzania, hapana. Mimi maisha yangu huko nishajipata. Japo huko nyumbani ni kwetu, lakini niliasu bila chochote. Na kakaangu, ingekuwa hauna familia basi mimi ningekwambia uhuje, lakini familia kama hivyo, shemeji unamwachia wapi? Watoto unawachia nani? Kwa ndugu yangu nimekupa hiyo hapo, basi fanya hiyo biashara ulokusudia. Akasema ha. Nikamwambia sawa ndugu yangu. Achofanya nakwambia mimi nikampa mke wangu kijia akiba kidogo 50,000, hela nyingine yote. Akasema Mungu Mimi ninaloenda kufanya huku sio kwa ubaya, siui mtu, sizuru mtu. Mungu ya maisha mimi nishayachoka. Anakwambia Mavintishi, nategemea wazo linaniambia usiende, hii pesa ufanye biashara. Wazo linaniambiaje nenda. Lakini kwenye nafsi yangu nikawa nawaza, je, nikienda sikutane na mtu sahihi, hela zangu zikateketea. Lakini kuna roho inaniambia nenda. Akasema mimi potelea pote, acha niende. Inawezekana nikafanya biashara na bado biashara ikafa, matatizo akawa pale pale. Swala la kuomba ndugu, mimi nimechoka. Anakwambia kweli alichofanya, akafunga safari yule baba. Kuna mwenyeji kampokea, kumpokea akaenda mpaka huko. Kufika kwa mtaalamu, kufika kabla hajajieleza, yule mzee akamwambia, mimi najua changamoto zako zote na hata hiyo pesa ulokuja nayo hapa wewe umetumiwa, mimi nakujua kiundani, yani kabla hujanieleza mimi najua, nishakuona.
Kashamuona.
Anakuambia da, kwa sehemu nilipofika, yani mazingira Mavintishi, mazingira ya ruhusu kabisa. Namwangalia huyu mzee huyu ataweza kunisaidia kweli au napoteza muda? Anakwambia nikajipa moyo. Lakini yule mzee baada ya kunitajia matatizo yangu nakajua huyu alijuaje? Kutokana na matatizo mengine hata aloniambia mimi huyo mtu ambaye alonipa connect huko sijawahi hata kumhadisia hizo changamoto. Akasema nikaanza kidogo kupata moyo. Kweli mzee wa watu akasema hamna shida, tununue hichi, tununue hichi, tununue hichi. Akamwambia lete kiasi fulani. Umeona, najua wewe hapo huna pesa. Sawa, nishawasaidia wenzio kama wewe na wakaondoka hawakurudi kuleta fungu. Sasa basi ninapokusaidia, maana hiyo pesa ulokuja nayo itatosha vifaa tu. Mimi nakusaidia kwa roho moja, najua maisha unaipitia. Ila unapopata pesa naomba urudi. Sawa. Akaambia hamna shida, mimi nitarudi.
Uje utoe fadhili.
Akaambia wenzio walisema atarudi alafu ndo wakaondoka. Kwa hiyo mimi nakusaidia kwa moyo mmoja. Lakini sasa katika harakati hapa kubwa kabisa kubwa, kutokana na kuona wewe hali yako ya maisha ngumu sana. Sasa hivi utakavyoenda kila kitu utakachofanya kitashikika. Ukifanya biashara hata ya shilingi 200, wewe utaona kwamba hela zinatokea wapi. Usije ukajiuliza kwamba mbona msingi wangu wa shilingi 10,000 alafu nimehesabu nimepata laki. Mbona msingi wangu wa 100,000 alafu nimefanya biashara nimepata milioni. Wewe iko kitu usiulize, huo ndo utajiri wako. Ila sasa sharti moja, mimi nataka hapa mtoto mmoja. Kuna mtoto wako naona yupo vizuri sana, ana nyota nzuri. Namtaka mtoto mmoja wa kike ambaye mkubwa wa kwanza wako. Akasema alivyoniambia vile leo ilishtuka sana. Anamtaka mtoto wangu wa kike, anamtakaje? Nikawaza kwenye moyo wangu, nikasema Mungu wangu, ndo haya mambo ya kutoa mtoto. Akiniambia hivi bora tu nife maskini. Akwambia kwenye moyo wangu. Yule mzee akasemaje, wala unachokiwaza unajua mimi hapa siui mtu. Ila lengo la kumtaka huyo mtoto wako wa kike hapa inabidi huyu tumtoe akili. Yaani hawe chizi. Vile anavyokuwa hivi waluwalu hivi, wewe ndo mafanikio yako. Vile anavyopiga mikelele ndo mafanikio yako. Lakini hangalizo, mtoto wako inabidi umpende kuliko watoto wengine.
Huyu ambaye amemfanya hivyo lazima apendwe.
Ehe, umpende, umjali, yani umsamini kwa kila kitu. Mda huo yule mtoto wake wa kwanza tayari alishazalishwaga na mwanaume huko, unajua mambo ya wanaume tena. Amezalishwa na mtoto mmoja wa kike. Umeona? Yule baba akasema sasa kwa nini? Akaambia je, kubali kabla hatujafanya kazi. Hapa lazimishwi mtu, tunakubaliana. Sawa, ehe. Hamna pesa ya hivi hivi. Sijui umenielewa, si umeona wewe umeisumbukia hela mpaka leo kufanikiwa. Sasa hamna hela ya hivi hivi. Sasa basi kubali kabla tujaanza kazi. Kama hujapenda basi ruksa kurudi. Akawaza, akafikiria maisha ambayo anaipitia, maisha changamoto, muda mwingine wanalala na njaa, akaona na watoto watano ila mazali siui. Anakuwa tu sipe sipe, namuona hamna shida. Mzee basi nimeamua kwa makini. Umelizika eh. Kazi ianze, sitaki baadaye oh mzee sijui na hivi. Huyu mwanao maisha yake yote atakuwa hivi. Usitegemee kwamba hatarudi kwenye hali yake. Akaambia hamna shida. Kweli kazi ikafanyika, katika kufanyika akaambia mimi kwangu matokeo wiki nyingi.
Yaani wewe matokeo hapa utayaona ndani ya siku 4, ndani ya siku 3. Una biashara gani ya machungwa? Sasa kadili na biashara yako hiyo hiyo unaifanya. Utakapopata hela utajua wewe mwenyewe nini ufanye. Basi achofanya kaka tu, kazi imefanyika, kurudi. Kumbe kule muda huo mwanamke hakumwambia kwamba anaenda kwa mtaalamu. Yeye tu akamwambia, nimepata kazi mke wangu, hiki kijiji 50,000 nilichokuachia ndo kuna sehemu naenda kujenga huko, lakini si baada ya siku mbili tatu ndo narudi.
Okay.
Kwa mwanamke hakujua chochote kama mwanaume kafanya maamuzi gani. Basi katika kurudi mpaka pale, siku ya kwanza, ya pili, anakuambia kila anapozidi kufanya biashara, yaani kama biashara kazi ya kupata 40,000 anakwambia napata 150,000. Sasa anashangaa hizi hela zinaongezeka wapi? Lakini akajua nilichokifanya naelewa. Anakwambia siku hadi siku hela inazidi kuwa nyingi, siku hadi siku hela zinazidi kuwa nyingi, siku hadi siku matunda hiyo hiyo. Akwambia sijatamaki. Sasa muda huo anakuambia kama siku mbili tatu kipato kinavyoongezeka, yule tayari yule mwanamama kaanza kichwa kinauma, kichwa kinauma, ndo tatizo lilivyoanza.
Mtoto.
Mtoto wake, mamake iko kichwa kuna nini? Wakaenda hospitali, wakajielezea, akasema hamna kitu chochote, mbona yupo sawa. Basi inawezekana kunywa maji mengi.
Okay.
Umeona kichwa tu, unajua vichwa tu vya kawaida, mpe maji na panado. Basi vile changamoto ikaendelea vile, siku ya kwanza ile, siku ya pili, siku ya tatu kichwa, siku ya nne kidogo akaanza kuzibuka, mara anaongea peke yake mamake, huyu vipi? Kaka zake wanasemaje, mama huyu umemcheki vizuri, umempeleka hospitali, sio pengine malaria imepanda kichwani. Umeona, kila akimpeleka hospitali pima magonjwa yote, bado anaongea peke yake. Mwisho kazibuka. Baba kule ndo miela vavaga vavaga, sijui umenielewa. Lakini muda yule anahangaika naye yule baba kutokana na yule mzee akasema ampeleke hospitali, ampeleke wapi? Wewe relax, kuwa na amani, usishtuke, usizuie, sijui umenielewa tena.
Na hela toa kabisa sasa
Yani fanya ushirikiano, yani wewe kinachotakiwa kila unachofanya support, ila mwenyewe unajua amchome sindano, akasema au amchome sindano vipi, wewe usijali, amna kitu, hakuti ugonjwa wote. Mtu atachoma sindano bila kujua maradhi. Basi kweli yule mtoto mwisho tena akachanganyikiwa, yule mama mtu, mwanangu utakuwa amemloga, niende kwa mtaalamu. Yule baba hapo ndo akaanza kupinga, akasema je, mloge nini mke wangu? Haya matatizo sasa hivi mengi. Kwani wote machizi huko anavurugwa, hayo ni maradhi tu. Wewe mume wangu usijali, wewe mke wangu usijali. Basi huko na huko baba watu katika kujipata pata kanunua kijisehemu, kujipata pata kajenga nyumba yake mama. Sasa mwanamke kusema ashtuke, hapana. Mwisho wa siku kafungua biashara nyingine. Vipi mume wangu, mbona hivi na hivi? Akasema sina ndugu yangu wa Sauzi amenitumia ile hela, si unakumbuka nilikwambia? Basi ndio hivyo amenitumia, ndio maana umeona nimebadilisha na biashara. Jamani shemeji, Mungu amjalie jamani, Mungu ambariki kwa kweli. Yaani anatutoa na kingine hata hiyo nyumba yeye ndo ametoa pesa kwamba nimjengee ili tuhamie. Kwa hiyo akija tutamkabidhi nyumba yake, mwanaume anavyomdanganya. Umeona, basi maisha akaenda. Mwanamke akamwambia, sasa hii nyumba ambayo mume wangu umejenga, umesema shemeji aje tumkabidhi, na maana tutarudi kwenye kupanga. Akasema hapana, ndugu yangu mimi namjua, hii nyumba ametujengea sisi. Anakuambia mke wangu alikuwa na maswali ya kizushi hapa na pale. Kwa na mimi vile anavyoona nini na mimi nampelekesha hivyo hivyo. Akasema hamna, mimi ndugu yangu hawezi kunitoa kwenye nyumba kati anajua maisha yangu halisi. Yeye hii hapa kanijengea, ila kuna nyumba nyingine ndo anajenga. Basi shemeji, Mungu amjalie hivi na hivi. Basi anakuambia yule pale sasa uchizi umezidi. Yaani kama uchizi alikuwa anaumwa anatulia nyumbani hapo hapo, mama uchizi ukaanza kukimbia kimbia, kaka zake wanamkimbiza. Wanamshika, unaambiwa wanamrudisha nyumbani. Unaambiwa vikitulia hivi, anakuambia anavoaruka vile, mimi ndio hela zinazidi.
Ingia.
Yaani akitulia mimi mauzo ndo hayaeleweki, lakini anakuambia mama akichizika, ye mama mama mama, anakuambia muda huo sasa kashabadilisha biashara.
Okay.
Anakuambia alikuwa na duka kubwa la spare.
Nauza duka la spare la magari.
Spare za magari. Anakuambia sasa vikicharuka, anakuambia sasa vilicharuka, akakimbia, hakuonekana. Anakuambia nilivyorudi nyumbani wananipa taarifa kwamba kapotea. Akasema naomba mnitafutie. Anakuambia nilipoteza nguvu ya kula.
Nikaona sasa utajiri wangu unaondoka wapi? Sasa mke wangu akashangaa, mbona baba akavurugwa? Lakini kawaida kwa mzazi kukosa kumwona mtoto wake kuvurugwa. Ako ndio alianza vurugu mtaa kwa mtaa, maana anarudi pale usiku anasema kaka zake anasema tumemtafuta dada lakini hatukumuona. Yule baba akawafokea sana, akasema halali mtu mundani. Tafuteni watu kwa gharama yote na walipa mmemtafuta. Akwambia kumtafuta akamkuta jalalani kalala. Unaomba kumchukua yule baba mpaka machozi anamtoka. Avomkuta pale kalala jalalani, anakuambia Maventishi, hela tunazitaka. Ila kuna muda kuna roho ya binadamu ikikujia roho inauma. Namkuta mwanangu amelala jalalani, mjukuu analia. Anamtafuta mamake, anakwambia nilivyomkuta kalala jalalani. Kiukweli roho iliniuma sana, roho ya nyama iliuma. Nikasema da, naishi maisha mazuri lakini mwanangu anateseka maskini. Je, angekutana na watu ambake. Basi nakwambia naongea kwenye moyo wangu. Wamemchukua, inabidi yule baba aseme jamani, huyu hapa sasa hivi afungiwe ndani. Akwambia chumba chake nimekinani vizuri. Umeona kamwekea sijui maflati nini, yani unaamba chumba sasa. Wale kaka anaambia baba, sasa mbona sisi mavyumba vyetu hayana mavitu ya samani kama unamwekea dada? Huyo akili hana. Anaangalia nini hata maflati unamfungia?
Angalia katuni.
Anaambia we muacheni.
Mwache angalia katuni.
Sasa nyinyi ndo mna enjoy zaidi, mnatembea mna akili timamu, mwenzenu hapo si bora akae tu. Yani huyo baba sasa huyu vikimpanda si hata bomoa kila kitu, acheni, akivunja kesho vinaingia.
Tavunja.
Akwambia wale watoto walishindwa maswali kwa vitu ambavyo ndio vomkia yule mwenzao. Lakini kwenye moyo wangu nasema nyinyi tu endeleeni kuuliza hivyo, lakini maisha mnaishi mazuri kwa ajili ya huyo.
Kwa ajili yenu.
Akwambia kwenye moyo wake. Basi akwambia maisha yaliendelea. Alijenga majumba unayajua wewe, kijijini kwao kamjengea nyumba mama yake vyumba 6, akajenga na nyumba ya kwake, endapo kama familia itaenda likizo afikie kwake. Anakwambia mjini hapa da kajenga majumba, kila mtoto kamjengea nyumba yake. Akwambia mtoto wa kwanza ambaye kwa kuwa chizi ila ana mtoto kwa akamjengea nyumba yake. Muda huo unaambia yule mjukuu wake tayari alishakuwa darasa la 6, anaambia haya mjukuu wangu mamako hivi. Kwa hiyo sasa hii nyumba wewe na mamako. Kutokana anakwambia yule mtoto baba na yeye alikuwa hamhudumii yule mjukuu. Akamwambia nashukuru babu, anakwambia kwenye moyo nikasema siku huyu mtoto akijua mimi ndo mamake nimemfanya, sijui hii dunia inakuwaje. Akamwambia kweli katika watoto wake 5 kila mtoto kamjengea nyumba yake.
Okay.
Kwa hiyo yule baba alikuwa na utajiri mzito. Alikuwa na utajiri, familia yote ilishangaa mtu hajasoma. Akaja akabadilisha mpaka akawa anauza mambo ya madini. Umeona mabiashara sasa yale makubwa makubwa. Wakatika watoto zake kila mtoto ana nyumba, kila mtoto ana biashara. Kwa hiyo ina maana wale watoto hawakusema kwamba wavihangaikie, sawa, wao tu wamewezeshwa na wazazi wao. Kwa hiyo ndio maana kwenye maisha kakaangu, mtu tu anapotaka kutafuta kwa njia yake, huwezi ukajua mtu kupitia changamoto gani.
Okay.
Mwingine mpaka anaamua kupita njia shortcut, ina maana kashawaza, kashavurugwa. Sawa, mtu anapitia maisha ya madeni, mtu akikaa hana amani ya moyo, mtu akikaa usiombe wenye nyumba wanadai kodi yao, na ambayo ikifika Januari wenye nyumba wanadai kodi kama wamechanganyikiwa. Kwa mtu anaona kumbe mwenzangu tu kafanikiwa na njia hii hapa, mimi nisende nasubiri nini? Kwa ndo hivyo kakaangu.
Okay. Sawa. Umesema kwamba alisoma mpaka chuo na akatafuta kazi ya kupata, na mwisho wa siku katika kuhangaika kwake akakutana na huyo mtaalamu. Unahisi ilifika mahali amekata tamaa kutokana na maisha magumu ambayo alikuwa anapitia, kwamba elimu yake amefika chuo na akiangalia watu ambao wapo mtaani tu hawajamaliza elimu, na kuta mwingine hajafika hata huko ambako yeye amefika, na mwisho wa siku anakuwa na maisha mazuri tofauti na yeye. Ilifika mahali akawa anajidharau kwamba kwa nini mimi nimesoma na mwisho wa siku nipo tu.
Yule baba ujue mpaka ameamua kufika hivyo. Kwamba Maventishi, mimi nimeamua kufika level ya mwisho kabisa ya kuwaza, nikaona hii njia ninayoenda ndo sahihi. Kama endapo wenzangu ambao hawana elimu anakuambia mimi nina elimu kubwa. Nina elimu kubwa, nimezunguka kila sehemu. Rafiki yake akasemaje, sikia nikwambie, yani wewe hapo mchezo sijui unaenda unatafuta kazini, mtu unapewa kazi kama una mtu ambaye mnafahamiana.
Kama kuna connection ndo mtu anakuconnect unapata kazi hiyo. Kazi ya kutafuta hivi, kama unatafuta hela ndugu yangu utachelewa sana. Anakwambia huyo mwezee anayemjibu ana maisha safi, anatembelea gari nzuri, alafu ukiangalia tu hana chochote anachokijua. Akaona hapa mimi njia sahihi, acha nipite njia yangu. Kama huu ulimwengu umenisusa, dunia hainiangalii, basi acha nipite njia ambayo naijua mimi. Maana bila kupambana naweza nikashangaa nikazeeka hapa bila kitu chochote. Kwa hiyo halijiongeza.
Baada ya kufika kwenye level ya utajiri mkubwa, kuwa muuzaji wa madini, muuzaji wa spare za magari, unahisi kuna kitu gani ambacho yeye alikuwa na enjoy zaidi wakati akiwa na utajiri wa namna hiyo?
Alikuwa na enjoy kutokana ile ufikia hatua hata wale walikuwa wanamcheka wao ndo walikuwa wa kwanza kuomba msaada. Umeona, hamna kitu kwenye maisha kama una maisha shida mtu anakuongelea vibaya, una maisha shida mtu anakuona kwamba wewe umefeli maisha. Ujue kwenye maisha kuna watu mpaka kesho wanawadharau wenzao, haswa walojenga. Utakuta mtu mwingine ambaye yupo nyumba ya kupanga na kashafika umri wa uzee, mtu utakuta anamwambia he, hivi wazee wakati wananunua viwanja ulikuwa wapi? Kumbe uwezi ukajua mtu mwenzio pengine tokea alivyokuwa kijana maisha yake hayaeleweki mpaka anazeeka. Umeona? Kwa hiyo yule baba anakwambia maisha mimi ambao nilikuwa chini mpaka ndugu zangu wakawa wananidharau. Inafikia hatua hata nikisema niwapigie simu wengine hawapokei, wanajua kwamba mimi naomba msaada. Umeona? Kumbe muda mwingine mimi katika tu hali ya kuwasalimia. Lakini anakwambia kitendo mimi cha kutajirika, kuwa na pesa, kuwa na majumba, kuwa na magari, imefikia hatua ndugu hao hao ndo wanajazana kwangu wapate kula vizuri. Anakwambia hamna watu wanafiki kwenye maisha kama ndugu. Ndugu unapokuwa na kitu wanajazana kwako, wanakula wanachokitaka kila kitu. Lakini ukiwa kwenye hali chini, ndugu wote wanakutenga. Wanaona umaskini wako kwamba kama sijui umelogwa au sijui wanakuchukuliaje. Yaani baada ya kukupa njia au kukufariji, wao ndo wanakuwa watu wa kwanza kukuongelea vibaya. Kwamba muone yule maskini ana maisha lakini ana kazi tu ya kuzalisha watoto. Anakuambia maneno hayo yalikuwa sio mageni. Inafikia hatua anakuambia hata mtoto wangu akisema haende kwa ndugu zangu, unaambiwa kama alikuwa na ratiba kupika anagaili. Kwa anakuambia hayo maisha yalinichosha. Umeona? Kwa hiyo nilivyokuwa tajiri, nilijua mzuri wangu, nilijua mbaya wangu. Lakini anakwambia sikuwachukia. Kutokana inawezekana kunyanyasa kwao ndo alinipa challenge kubwa sana ya kupambana mpaka hapa nilipofika. Kutokana wasingenifanyia maubaya au wasingenipa challenge yoyote, basi ningejibweteka. Lakini anakwambia umaskini wangu ndo ulinifanya nipambane mpaka leo hii niko hapa.
Wanasemaga ndugu, kuna baadhi ya ndugu wengine wanakuwa wanamtesa sana yule ambaye amefanikiwa. Kuna wengine unakuta labda anafanya mambo mabaya, anafanya nini na nini na nini, lakini pia kuna baadhi ya ndugu ambao wanaelewa kile ambacho ndugu yao anamsupport, anawasupport kiasi gani.
Nategemea ujue kwenye maisha, sawa? Tuseme nijitolee mfano mimi. Mimi nipo hali ya chini. Sawa. Afu huyo ndugu ananitenga. Sitegemee mimi nikipata mafanikio kwamba nitamjali. Wala kila mtu ana nafsi yake. Ndio maana alivyoniambia nikamwambia wewe una pepo yako, una roho yako. Mimi kila mtu alosababisha kunitesa kwenye maisha yangu nikitoboa, yani kwangu yani atanisikia kwenye vyombo vya habari. Sijui umenifahamu?
Kwako wewe kwamba hutosaidia hata ndugu yako, hata mtoto mdogo wako, hata mtoto wa dadako.
Yani kwangu mimi najiongelea. Walai tena. Yani sitamsaidia. Sawa? Sasa huyu baba anakuambia Mavintishi, mimi familia yangu ikisema tu itembelee mdogo wangu au dadangu itembelee tu, anakuambia kabisa washafika, sijui amekula. Umeona, kwenye maisha hamna kitu kibaya kama kumnyanyasa mwenzio kwenye swala la kula. Maana huwezi ukajua, sawa? Huwezi ukajua mwenzio mpaka anakuja kwako, pengine hajala kitu chochote tokea asubuhi.
Toka au toka jana.
Wewe unapompa andazi na kichai, wewe ulifikiri ndo anachukua riziki yako yote? Na hii tabia, wapo watu wengi wenye tabia kama hizo.
Alafu Mwenyezi Mungu alishasema usimnyime mtu chakula.
Tena dhambi kubwa kwenye maisha.
Chakula.
Sasa roho, ndio maana nikasemaje, roho ya huyu kaka na yangu tofauti. Mimi kila mtu alomtendea ubaya mtoto wangu au familia yangu, ndugu yoyote anajua kabisa mimi mtoto wangu alipitia changamoto akaomba kwake chakula akanyimwa. Walai nikiwa tajiri huyo mimi geti lazima juu kule kwenye fence niweke vichupa chupa.
Ndio maana upate hela.
Walai, na sio lazima kupata.
Ndio maana upate hela.
Sio lazima nitapata tu soni. Suni tu nitapata.
Unahisi labda kuwasaidia ndugu zake na kuwabeba alichangia Walichangia kumwendeleza kuwa tajiri mkubwa.
Yeye anajua utajiri wake wapi alipopata, anajua sababu nini.
Lakini si huwa inafika riziki inaisha.
Yeye siku zote tu riziki ishe wapi? Sawa, hamna riziki. Kwanza mimi naona utajiri aliopewa yule kaka pambe tu. Sijui umenielewa mwandishi? Wewe una watoto watano au wanne, kumfatua mmoja network ili uwe tajiri kitu gani?
Ale wenzie.
Unaasilika kitu gani?
Ale wenzie.
Unamba siku zote hata dereva wa basi. Unaona huku nani mbele mtu kajilengesha kwenye barabara, uwezi ukakwepesha gari uue watu 30, butua yule yule alokuwa mbele yako. Sijui umenielewa? Gonga yule ambalo jileta. Eti wewe unakata kumgonga huyo hapa wa mbele mmoja, unaenda gari upelekesha huku bidua ya 10.
Watu 10.
Ya kazi gani? We bamiza yule yule alokuwa. Kwa kwenye maisha nikwambie kitu kimoja tu, una watoto wanne watano. Toa mmoja wewe kama kafara ili mradi wengine waishi poa. Safi na salama.
Ukitaka. Lakini kila mtoto anakuwa na riziki yake.
Ukitaka
Huenda labda watoto wako katika watu watano, mmoja akakuinua, akakusaulisha machungu yote.
sasa mpaka kuinue saa ngapi babu? Hiyo masuala ya kuinua habari nyingine. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe cha msingi, yu baba aliona mbali, akaona kwa kuwa anamfatua tu akili, alafu namuona kwenye macho yangu, acha ateseke ili mradi wengine waishi poa. Kwa usafi unaona, walikuwa nyumba ya kupanga. Mimi kwanza nimemsupport. Nimemsupport tu na akili zangu, nimemsupport. Yaani akili yangu nikawaza nikafika mwisho nikasema umefanya kitu kizuri. Sijui umenifahamu, mimi naogopa sana mtu aniua. Mimi ndo naogopa. Lakini maisha yalikuwa shida. Wanakula kwa shida, milo haikamiliki, mwenye nyumba anapiga kelele kodi. Maisha baba watu hayaelewi haya maisha yangu yanahusiana na nini. Sijui umenielewa. Unajua kwenye maisha unakaa hivi unasema kwani mimi nipo kwenye level gani? Kwenye maisha mimi nipo kwenye level gani? Mbona sijielewi? Nipo kwenye kusindikiza wenzangu.
Nimekosea nini Mungu?
Nimemkosea nini? Mbona maisha yangu siyaelewi, wenzangu anaishi poa. Unajua kuna umaskini toleo la mwisho. Ndio ule baba ambaye alofika.
Umaskini?
Toleo la mwisho.
Kuna umaskini toleo la mwisho. Yaani huo umaskini toleo la mwisho upoje?
Yaani ndio mwisho kabisa, umefika mwisho. Sijui umenielewa?
Kwamba uli
Umaskini ambaye wewe maskini ya Mungu hata ukaenda kwenye ibada nguo nzuri ya maana huna. Sijui umenielewa? Ujue yani kakangu kwenye maisha yaache. Hii dunia iache kama ilivyo. Alafu ndio maana mimi nasemaje wenye pesa waheshimiwe sana, maana huwezi ukajua kaso vipi mwenzio. Sijui umenielewa? Kaona safi tu. Sasa kama huyu mmoja anakuwa taila alafu anamiliki chumba kizuri, tunamiliki nyumba nzuri, anakula vizuri na uchizi wake, alafu wengine tunapata maisha mazuri, kwani kitu gani? Kafa tu mmoja ili mradi mwingine maisha yaendelee. Safi na salama.
sawa. Tumalizie hili. Kilichompeleka kule ni maisha magumu. Umaskini unahisi huwa unaumiza kiasi gani? Mtu akiwa maskini anavyojiona maskini, anajiona hana kitu. Kila kienda huku apate, kila kienda huku hapati riziki. Watu wanamuonaje? Lakini yeye mwenyewe anajionaje mbele za watu kwamba kuna baadhi ya vitu havifikii, kuna baadhi ya vitu havipati, kuna baadhi ya vitu anaona kwamba anakosa wakati alitakiwa kuwa navyo, na akimuona mtu ambaye anacho hicho kitu huenda labda ni cha pesa ndogo tu.
Yaani ambacho hujajua umaskini unachosha kitu fulani. Kwanza unapokuwa maskini hata kwenye mahusiano yani hisia zinapungua. Sawa eh? Yaani hata kwenye tendo kushiriki vizuri huwezi. Kutokana na muda huo unafika nyumbani unakuta familia ijala. Utakuwa na hisia kweli? Kwenye hilo tendo utakuwa na hisia kweli? Unamkuta mke wako pale maskini anachemka homa hata ila panado huna. Utakuwa na hisia kweli? Yaani kaka, umaskini usikie tu kwa mwenzio. Yaani kuna umaskini ya saizi ya kati kwamba mmekula, mmeshiba, mna enjoy tu na ule umaskini wenu. Sijui umenielewa? Hamna umaskini mbaya kaka, umekaa huku unadaiwa na mwenye nyumba hela kodi. Umekaa wapangaji wenzio huku wanakudai hela umeme. Umekaa huku unaambiwa bili ya maji. Umekaa unaambiwa mtoto shuleni karudishwa kitabu hana. Umekaa sijui. Oya. Sasa unakaa unawaza kichwa. Yaani kwanza hata hisia za mapenzi huna. Sijui umenielewa, unaona dunia yote imekudondokea. Kwa hiyo ndio maana nasemaje umaskini kuna kuzidiana. Kuna umaskini saizi ya kati, kuna maskini wa kawaida na kuna umaskini toleo la mwisho. Toleo la mwisho hata mtu mimi unapokuja kuniambia hapa bwana Mavintishi kuna changamoto hapa nisaidie hata 5,000, nakwambia hata 5,000 similiki. Maisha ya Mtanzania mwingine ambaye maskini hata shilingi 2,000 anaweza akamka asiwe nayo mfukoni. Ule ndio umaskini toleo la mwisho.
Shilingi 2,000.
Ehe, mtu anaamka utakuta kabisa mimi hata jelo sina.
Lile ndo yani ndo umaskini toleo la mwisho. Alafu hamna kitu kibaya kama mtu kila anavyopambana. Unajua kuna mwingine kabisa huyu anapambana kwa nguvu zote, kwa jasho lake, anafanya hichi, anafanya hichi, lakini bado hela inamkataa. Wewe ushai kuona hela inakuogopa? Kila unachofanya, au pengine umeenda huko umefanya kazi na wenzio umeshirikiana, wenzio hao wanakuja wanakudhulumu. Hujai kuona?
Inatokea.
Sasa
Hivi sio kwamba watu hawafanyi kazi. Unakuta mtu anafanya kazi lakini mwisho wa siku hapati kile ambacho anastahili.
apati. Yani utakuta ujue kuna maisha mengine, mwingine anasema ah, yule mtu mvivu sana. Lakini kuna mwingine kabisa anasema da, ukaka anapambana ila Mungu ampi. Umeona, anapambana sana kadri ya uwezo wake, lakini Mungu ampi. Kwa hiyo na unajua kweli unasema kabisa kijana anapiga kazi, lakini maisha yake bado yapo chini. Yaani sasa kama unataka uende mbele alafu mtu anakuvuta anakurudisha nyuma. Sijui umenielewa, ipo blow. Kwa mwingine sasa mtu kama yule akifanikiwa anakuwa na roho ngumu. Yaani ukicheza kwenye mali zake hata kukupiga risasi ya kichwa wewe kitu cha kawaida.
Hivi inatoka
Mimi mtu ushapitia huko, ushaaso maisha huku na huku, nishakuwa tajiri, afu naniletea uchizi kwenye mali zangu na kumwaga ubongo tu. Sasa
Hivi ishawahi kutokea labda mtu anafanya kazi akawa hapati kile ambacho anastahili. Inatokana na nini? Shida inakuwa ni nini? Labda kwamba haonekani au mambo ya kiroho yapoje? Kwa sababu kama tukimwona mwili wa nyama, mimi nikiangalia katika macho yangu naona kabisa huyu nyama anapambana na anapata kile ambacho watu wengine wanafanya kazi kama watu wengine. Shida inakuwa ni wapi? Ni kwamba mambo ya kiroho zaidi au ni nini?
shida kama ile utakuta mwingine kaandaliwa na mikosi. Ujue nikwambie, mikosi ni mibaya sana kwenye maisha. Ukiwa na mikosi kwanza unakuwa huonekani. Sawa eh? Kila unachofanya ukiwa na mikosi, ukiwa na roho ya kukataliwa, kila unachofanya wewe kwako kigumu. Kila unachoshikika wewe chako kikishika kinapita. Sawa. Mwingine utakuta hivi, ushai kuona mwingine utakuta anakaa kabisa binadamu anamwambia binadamu mwenzie, yaani mimi yule simpendi. Unaambia je, kakukosea? Amna tu. Ghafla tu mimi simpendi, damu zangu na yule hazijaendana. Tayari yule mtu tayari ana nuksi na mikosi. Sijui umenielewa? Au sasa mwingine utakuta kazini, wewe umefanya kazi miaka 10, mwenzio anakuja, ne? Wewe una miaka 10 upo kwenye ofisi, mwenzio anakuja jana tu anapandishwa cheo.
Anapandishwa cheo.
Sawa, wewe tayari una roho, wewe una roho ya kukataliwa na una mikosi.
Au ndani ya miezi miwili tu tayari cheo.
Ukishakuwa na roho ya kukataliwa, ukishakuwa na mikosi, kila unalofanya halifanyiki. Na unaweza ukakaa wewe ofisini hapo ukakaa mpaka ofisi ikapinduka, wazee vyeo wanapandishwa, wewe uko hapo hapo. Sawa, eh? Wapo watu kama hivyo wana mapepo ndani yao, wanaumia, wengine wanateseka, wajijui, wanaona tu hali ya kawaida. Sijui umenielewa? Umeshika milioni leo, kesho hata 100 umiliki. Sawa?
Haijulikani umetumia.
Hizo nuksi na mikosi. Ukimpata mtu anakuosha vizuri, basi yako yanakuendea, kila unachoshika kinashikika. Mwingine kabisa anakwambia Mavintishi, mimi nipo kwenye ofisi miaka nenda miaka rudi, lakini bosi hajawahi kunithamini, bosi hajawahi kunipandisha mshahara, bosi hajawahi kunipandisha juu. Lakini anakwambia mwenzangu kaja tu miezi mitatu ana mshahara kapandishwa, cheo kaongezwa kazini.
Na unakuta labda elimu anafanana au yeye kamzidi.
Tena utakuta umezidi. Sasa hapo wewe tayari una matatizo. Tena una matatizo kabisa, sio kusema unaona hali ya kawaida. Sijui umenifahamu? Na utakuta elimu wewe pengine wewe umemzidi mwenzio tu wa kawaida. Ipo mambo kama hayo.
Sawa, tumepiga piga story kidogo. Tupe neno moja kwa wale ambao wanatamani sana kuwa na kipato kizuri, wanatamani sana kufika level fulani, maisha mazuri yanampendeza kila mtu. Kila mtu anatamani kuwa na maisha at least aweze kukimu mahitaji yake. Ukiwa na familia, familia ile milo yote mitatu, hata kama ikikosa kosa basi ni milo miwili, lakini ilale sehemu nzuri, isiwe na kinyongo. Tuwaambie nini vijana ambao wanakutizama, lakini watu ambao
Mimi ujue kwenye maisha siwezi kusema vijana msipite njia hii hapa, sio nzuri. Mtu anavoguswa tu, kila mtu na utafutaji wake. Mimi siwezi kusema eti bwana usipite njia hii, wewe tu subiria Mungu atakusaidia. Kama umetoa menuksi yako huko, unashangaa unakufa na umaskini, familia inateseka. Binafsi tu ukijisikia kupita njia yako pita, ambayo unaitaka wewe. Sijui umenielewa? Pita njia yako, maisha yaende. Hivyo yani. Kutokana kila mtu na changamoto yake bro. Mimi wewe ushapagawa hapo na maisha yako. Ushateseka, unamiliki mideni ko kila siku unamwomba Mungu kanisani unaenda, msikitini unaenda, Mungu akuone. Unajua kuna njia yako nzuri ya shortcut, mimi nitakuzuia usipite.
Wewe ukiamua kuplay part yako ukienda kwa mtaalamu, unajua kabisa huyu mtaalamu wangu wa uhakika ananipa utajiri, nenda. Wewe umejisikia kwamba kumwachia Mungu ashughulike na maisha yako, nenda. Hivyo yani, kila mtu mjini na wazimu wake, kila mtu duniani na uchizi wake. Mimi akili yangu na yako tofauti bro. Wewe kipo unachokiwaza na mimi kipo ninachokiwaza. Kwa kila mtu na upepo wake, na hata wanaomtegemea Mungu mali zao wapate haya. Ila hasa hivi dunia sasa hivi asilimia kubwa ya matajiri, mtu kaenda kwa mganga, mtu kaenda Freemason. Ukisema haki yake kabisa ndo hivyo, unahesabu mmoja mmoja. Na ndio maana wengine ukienda nyumbani kwao mtu unashangaa kabisa huyu hapa tajiri, lakini mama kila siku miharage inapikwa miharage nyumbani kwao. Walifikiri hali ya kawaida.
Eh?
Nishaenda nyumba moja nimekaa mimi, unaomba karibuni wiki, kila siku miharage, kila siku, kwani shida gani? Afu unaona nyumba imesimama, kila kitu ndani kipo. Walifikiri hali ya kawaida ile.
Eh?
Ushaambiwa tena hapa marufuku kula nyama, hoja hii kuona.
Eh?
Naogopa sana.
Kumbe marufuku la nyama.
Ai, pole.
Wale mama yarage tuna samaki. Samaki?
Mimi kuna rafiki yangu anafanya kazi sheli fulani, siwezi kuitaja majina, naitia kwenye mabano. Anafanya kazi sheli. Lakini kufanya kazi sheli anakwambia kabisa, yani pale haununui chakula jioni. Sawa? Ina maana kuna wale ambao mnekesha pale, anakwambia kuna kamera. Hairuhusiwi na wanapikiwa na wapishi kabichi maharage, kabichi, kabichi maharage. Anakwambia haitakiwi kula nyama
Kwenye sheli.
kwenye hiyo sheli, na wala hampikiwi nyama. Na ikutwe umeenda na umenunua tu tuseme kwa mama ntilie wali nyama umekulia pale eneo la ofisi, we kazi una.
Labda mteja akija na nyama yake.
Aje wapi?
Anapita pale anataka anajaza mafuta huko anakula.
Kama anapita pale sawa, anapita sawa, si mteja yupo ndani ya gari anaweka mafuta huko anakula sawa. Lakini wewe mfanyakazi ambaye umevalia mavazi yale ya sheli unaweka mafuta, hairuhusi kula nyama pale. Ndio maana sisi nani kamera kote zinamwilika. Unaambiwa kuna mfanyakazi akawa haelewi, kafika tu mimi kila siku nilo na mikabichi yao na maharage. Chukua nyama yake kwa mantilie kula, kamera ivomwilika basi havuna kazi una. Wewe kwa nini mtu anafukuzwa kisa kula nyama? Bro, watu wana maagano. Yaani watu wana maagano bro. Shauri yako.
Ukitaka kazi ufuate masharti.
Fuata masharti. Wewe mtu mwenyewe anakuambia hapa marufuku. Ndio hivyo mtu utakuta unapinga kinatokea nini? Mtu mwisho wa siku unakuwa chizi, unakuwa taila, kinakutokea nini? Mtu mwenyewe amekwambia marufuku. Usipite, au inaandikwa hapo uzio danger usipite, wewe unapita. Sisi Waswahili wagumu kuelewa. Danger usipite, wewe unapita. Bwana marufuku eneo hili, onyo, usikae hapa unakaa. Onyo usile nyama ukiwa kwenye eneo langu unakaa. Mwingine maisha yake yote anamtumikia shetani, ampe pesa, ali nyama. Sawa. Mimi mwenzio na babangu mdogo rafiki yake. Sawa, mimi babangu mdogo ana gereji yake kimaisha akajipata, mzee wa pombe sana babangu mdogo. Sawa? Ana rafiki yake. Akwambia rafiki yake darasani mbumbumbu mbumbumbu, lakini sasa hivi anamiliki mali kuliko yule babangu.
Okay.
Sawa? Anakwambia anamtoa tu auti, twende bwana, twende ukanywe bia. Anakwambia babangu ananyweshwa bia, lakini yule rafiki yake hapa ana box la juisi. Na unaambiwa kipindi hicho alikuwa mnywaji sana wa pombe, lakini sasa hivi hanywi pombe.
Anakunywa juisi.
Yeye ananunulia watu pombe, lakini yeye anakunywa juisi tu, anakunywa juisi.
Anakunywa juisi.
Wewe unajua ana maagano gani?
Eh?
Wewe acha, unaweza ukaambiwa tu anunulie marafiki zako wanachokitaka, lakini wewe marufuku kunywa pombe.
Kwamba usinywe pombe. Oh.
Sasa mambo yapo duniani. Aish, kalagabao na ubwenzi wako.
Tunatukana tena huko jamani.
Utajua
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na mama yetu kama ambavyo anapenda kuitwa Mshangazi kama ambavyo umemsikiliza, au sio bwana?
Mama Vitishi aka.
Kama ambavyo umemsikiliza kuhusiana na yale mafanikio ambayo watu wengi wanatamani kuyapata, au sio bwana? Lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali.